Je, unajua nyota yako inasema nini leo? Usipuuze maneno haya. Mzunguko wa mwezi na sayari kawaida huathiri maisha yetu zaidi ya unavyofikiria. Leo kuna neno maalum kwako. Habari za muda huu, mabibi na mabwana. Ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo, Jumanne tarehe 22 mwezi wa 7 2025. Tuanze na utabiri wa nyota ya Kondoo. Ingawa kwa ujumla unaamini jinsi ulivyo na huogopi kuchukua hatua kali, unaelewa pia kwamba kila mara unahitaji kupunguza kufikiria negative. Kumbuka kuwa msukumo wako pia una thamani. Lengo sio kila wakati kuwa mtu wa kufikiria na kuchukua hatari, bali kujipa tu wakati na nafasi ya kufikiria. Siku ya leo, ikiwa umejawa na tafakur, basi jipe ruhusa ya kutenda tena kwa ujasiri na uthabiti katika mapito tofauti. Tunaendelea na nyota ya Ng'ombe. Hofu yako, huna vifaa vya kufikia mambo unayotaka. Una wasiwasi kwamba unakosa wakati au mfumo wa usaidizi au ujuzi mdogo, na inakufanya ujiulize ikiwa ndoto zako hazijatimia. Lakini leo hii kumbuka kwamba kwa sababu tu unakosa ufanisi, hiyo haimaanishi kuwa utakuwa na upungufu kila wakati. Ukiwa na subra na azimio kidogo, unaweza kujifunza ujuzi mpya, kukuza miunganisho ya kijamii na kujenga nguvu utakazohitaji ili kufika unapotaka. Nyota ya Mapacha. Pengine unafurahia kuzungumza na watu wapya na kusikia hadithi zao, na wewe ni mzuri katika kuuliza aina ya maswali ambayo yanahimiza kufunguka. Udadisi huu wa asili unamaanisha kuwa ni asili yako. Kila wakati unachukua habari mpya. Mara nyingi sana, hata hivyo, haina uhusiano wote na maisha yako kama inavyopendeza, lakini siku ya leo matukio yanaonekana kuwa ya kushtukiza yanaweza kubadilisha mawazo yako, kupanua mawazo yako au kufungua mlango wa furaha za kubadilisha maisha yako. Nyota ya Kaa. Utafanya chochote ili kuhakikisha kuwa watu unaowapenda wana furaha, salama na wanaungwa mkono. Lakini kwa yote unayojali kuhusu kuwafanya wengine wastarehe, huwa unachukulia starehe yako kama wazo la baadaye. Sio kwamba unatafuta shida, lakini sio lazima ufanye mengi ili kujijali mwenyewe. Leo hii fanya hatua ya kubadilisha hiyo, ingawa faraja haipaswi kuwa kipaumbele chako pekee. Utakavyopumzika vizuri siku ya leo kutakufanya kupanua wigo kwa akili yako. Nyota ya Simba. Una hisia kali ya ubinafsi, lakini kila mara ujasiri wako utatikisika. Wakati watu wengine hawaonekani kukuamini, unaweza kuanza kujiuliza kama wako sahihi, hasa ikiwa tayari unahisi kuvunjika moyo na kuchoka. Leo hii, ingawa unaweza kuondoa maoni ya watu wengine akilini mwako hivi sasa, haijalishi mtu mwingine anafikiria nini. Imani yako ndani yako inatosha kukusukuma kufikia malengo yako. Nyota ya Vigo. Unahitaji kuwa msaada kwa watu walio karibu nawe bila kuwa na wasiwasi juu ya kile kilicho ndani yako. Unahisi huruma inastahili kila wakati, hata ikiwa hailipi kwa njia yote inayoonekana, lakini siku ya leo amini kwamba fadhila zozote unazoweza kuonyesha ulimwenguni zitarudi kwako kwa njia moja au nyingine. Huenda ikahitaji juhudi fulani kutoka kwako na huenda isirudishwe mara moja, lakini hatimaye itaboresha maisha yako mwenyewe kwa njia moja au nyingine. Nyota ya Mizani au Libra. Unajiamini na unastarehe katika mipangilio mingi ya kijamii, lakini unaweza kuwa na haya inapokuja suala la kuwasiliana na wengine ili kupata usaidizi. Unaogopa itaonekana kama unajishughulisha na kudai, kama vile unachodali si kupata ni kupata kile unachotaka. Lakini leo hii jaribu kuwa na imani zaidi katika ukarimu wa marafiki zako. Kila mtu anahitaji usaidizi mara kwa mara, na watu wengi hufurahi wanapopata nafasi ya kurahisisha maisha ya wengine. Watakaokusaidia siku ya leo watafurahia hilo. Nyota ya Nge, Scorpion. Wakati kuna mambo mengi sana yanaendelea katika maisha yako, unahisi kwamba haiwezekani kuzingatia malengo ya muda mrefu.
Inachukua nguvu zako zote ili tu kukabiliana na chochote kinachotokea kutoka wakati mmoja hadi mwingine. Leo hii, ingawa hatimaye unaweza kupata chumba cha kupumulia unachohitaji kurudi nyuma, fikiria kuhusu picha kubwa zaidi na utathmini upya malengo yako makuu. Bado kuna mengi ambayo unahitaji kushughulikia katika maisha yako ya kila siku, lakini utaweza kupata uwazi kuhusu siku zijazo pia. Tunaendelea na nyota ya Sagittarius, nyota ya mshale. Huogopi changamoto, lakini pia unaelewa kuwa nguvu zako zina kikomo. Kwa hivyo unajaribu kuwa mkweli kuhusu ni biashara gani zinafaa kufuata na ambazo haziwezekani. Lakini leo hii ni wakati mzuri wa kuchukua miradi ambayo inaweza kuwa ya kutamani sana hata zaidi ya uwezo wako wa sasa. Hii ni nafasi yako ya kujinyoosha, kuhatarisha kushindwa. Kuna nafasi nzuri kwamba utagundua kuwa unaweza kufanya zaidi ya vile ulivyofikiria, lakini hutawahi kujua hadi ujaribu. Nyota ya mbuzi au Capricorn. Huna shaka kuwa unaweza kushughulika na changamoto zozote kubwa na ndogo ambazo maisha hukupa njia yako, lakini wakati mwingine una wasiwasi, una shughuli nyingi sana kudhibiti majanga madogo na unaweza kuhisi kama huna wakati wa kuunda mwelekeo mkubwa wa maisha yako. Lakini ingawa huna uwezo wote, una usemi zaidi ya maisha yako kuliko vile unavyotambua. Kuna mambo mengi ambayo huwezi kudhibiti, lakini leo hii kuwa na nia ya kuelekeza maisha yako katika mwelekeo sahihi. Tunaendelea na nyota ya ndoo Aquarius. Unapohisi kuchoshwa na majukumu yako yote, uhusiano wako wa karibu unaweza kuanza kuhisi kama mzigo. Kujali watu katika maisha yako inaonekana kama kipengele kimoja tu kwenye orodha yako ya mambo ya kufanya isiyoisha. Ingawa unapenda watu wanaokuzunguka, kuna kitu ndani yako cha kuweka juhudi zozote. Leo hii, ingawa kumbuka kwamba marafiki zako wanaweza kukuongezea nguvu, si tu kukumaliza. Ikiwa unajiruhusu kutegemea watu wa karibu na wewe, kila kitu kingine kinaweza kuonekana kibaya sana. Tunaendelea na nyota ya samaki. Hupendi kujitoa jasho kwa vitu vidogo, huenda ikawa ni si sawa. Unajua kwamba baadhi ya maelezo madogo yataanguka kwa njia ya nyufa na kutowezekana kwa kusimamia kila kitu kikamilifu hukufanya kutaka kukata tamaa kabla ya kuanza. Huenda usifanye mambo sawa kila wakati, lakini juhudi zako bado ni za thamani. Daima inafaa kujaribu hata kama utafanya makosa katika mapiko yako. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, YouTube, Facebook, LinkedIn na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja tu la Saadilhabshy. Namba yetu ya simu ni 0776 777 019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku ya leo. Saadilhabshy anashiriki vyema kabisa siku yako ya kuzaliwa. Wewe ni mchangamfu sana, mwenye nguvu, afya na mchangamfu. Wewe pia ni mdadisi wa kiakili. Andika hesabu ya maisha yako mwaka huu kwa sababu ni wakati wa kuacha watu. Maeneo na mambo ya zamani ambayo yamekurudisha nyuma yaweke kando. Fanya usafi wa ndani na nje wa nyumba unavyoshiriki. Zingatia kuwa na huruma kwa wengine panapohitaji huruma. Upendo kwako na kwa wengine na kwa wengine na kutoa kwa jamii. Siku njema. Saadilhabshy. Bye bye.